Mada yetu ya leo ni kwa nini wanaume wanakufa mapema kuliko wenza wao katika ndoa. Bahati mbaya au nzuri, tumeitoa mada hii wakati nchi yetu tunaomboleza msiba wa mzee wetu Edward Ngwai Lowassa. Mke wake naye ameingia kwenye orodha na Regina Lowassa ya orodha ya watu ambao wameachwa na waume zao, na ikitajwa huko orodha inaendekwa orodha ndefu amba Kenyatta alikufa, mke wake yupo, nani alikufa, mke wake yupo, Mandela alikufa, mke wake yupo, Magufuli alikufa, mke wake yupo, Nyerere alikufa, mke wake yupo. Kwa hiyo orodha inatenga orodha ndefu sana. Na ukishasema maneno yanaanza kusema hivyo, kuna vimaneno maneno vinawekwa hapa ambavyo havieleweki, vina maana. Lakini kwa sosiolojia sisi tunakwenda zaidi ya hapo. Na kwenda zaidi ya hapo ndo lengo la mada yetu ya leo. Ni ukweli na unaungwa na tafiti hata za macho ya kawaida kwamba wanawake wenza wengi kwenye ndoa, wanaume wametangulia kufa wakiwaacha wenza wao wanawake nyuma. Wako watu maarufu, orodha yao ni ndefu. Lakini mimi kwenye eneo langu ninakoishi, nilikozaliwa, sasa nikienda wazee wengi wameondoka, wamebaki akina mama, sasa wabibi, watu wazima, na maisha yao yanaendelea. Sasa ni sababu gani zinafanya jambo hili linatokea? Yuko mtaalamu mmoja mtabibu ambaye ni mbobezi kwenye utabibu kwa misingi ya kijinsia, anaitwa Mariana Legote. Amefanya utafiti na amefikia mara amepata sababu saba. Kwa nini? Sababu saba za kisayansi, sio za kusikia tu kura barabarani alikuwa anataka mahali Yesu amemroga, Yesu amefanya nini. Sababu saba ni kwa nini wanawake wanakufa, wanaume wanakufa mapema wakaacha wake zao. Sababu ya kwanza ni sababu ya kijenetiko, kwamba tuna jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Mwanaume ana mbegu za vinasaba X na Y, na mwanamke ana X na X. Ili kupata mtoto wa kike ni inapokutanika X ya mwanaume na X ya mwanamke, anapatikana mtoto wa kike. Kwa mtoto wa kike huyu anakuwa na XX. Kwa wanawake wote tunaowaona, tunaowazaa, tunaowaoa wana XX. Na sisi wanaume tunaowaoa tuna XY. Sawa, kwamba ukitoa kimbegu chako Y kikakimbia haraka kikaenda kikakutana na X ya mama, unapata mtoto wa kiume. Lakini kwenye sayansi iko wazi kabisa kwamba kimbegu cha Y ni kidogo, ni kama nusu ya X. Sawa? Kwa hiyo maana yake mwanamke ana XX kamili. Kwa hiyo ni XX kamili, vyote vimekamilika. Na mwanaume ana X na Y ambao ni nusu, kwa hiyo ana X moja na nusu. Sawa? Kwa hiyo ile X ya ziada alionayo mwanamke ndio inamwezesha kupambana na matatizo yote ambayo sisi hatuwezi kupambana nayo, wanaume hawawezi kupambana nayo. Kwa hiyo inampa silaha ya ziada ambayo sisi hatuna. Kwa Sababu ya kwanza, na hiyo inamlinda katika hatua zote, hasira haswi na nini na nini na kuishi na jinsi ya kukabiliana na hivyo vitu vingine, inamlinda na inampa nguvu na faida kuliko tulio nayo sisi wanaume. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini sisi wanaume tunaweza kufa mapema kuliko wanawake. Na katika misingi hiyo, wanawake wana maisha marefu kuliko wanaume. Wanasema ukimchukua mwanaume na wanawake wote wa umri mmoja waliozaliwa na kukua sawa kwa maumbile yao, ukiwafungia chumbani, mwanaume atakufa, atamwacha mwanamke. Hata kama si tatizo la mali na kuroga, wanyime tu uchawi wote, wanyime kila kitu, waweke chumbani wote mle sawa. Mwanaume atakufa mapema kuliko mwanamke, atamwacha mwanamke yuko hapo. Na sababu ya tatu ni kwamba wanaume wanaishi maisha hatarishi zaidi kuliko wanawake. Kwa mfano, wanaume ndio wako vitani, wanapigana, wanafia ukondo, wanaendesha daradara, ndo wanaendesha vitu vyote hivyo kwa kazi, hasa katika kazi wanazofanya, kazi zao za kila siku na tabia zao wanavyoishi, ndo walevi sana, wanavuta sigara. Sababu kwa mfano ukiingia Tanzania hapo ni wanawake wachache sana wanavuta sigara kulinganisha na wanaume. Sasa ukizingatia na ile sababu ya kwanza kwamba wanaume ni mbili na mwanaume ni mmoja na nusu, na hiyo nusu ambayo mwanamke alionayo ya ziada inamsaidia kukabili magonjwa yote yanaweza kusababishwa na shughuli na nani. Kwa hiyo kuishi maisha hatarishi na tabia za wanaume zinawapeleka katika hatari na visababisha vifo kuliko walivyo wanawake. Sababu ya nne ni mahusiano au uchangamano, kwamba wanawake wanatengeneza mahusiano zaidi na wanachangamana miongoni mwao zaidi kuliko sisi wanaume. Na ile mchangamano unawasaidia kupunguza vitu vingine. Kwa mfano, sichukue mfano mdogo ambao umetolewa Ulaya kule na katika sehemu zingine za Afrika kwamba sio rahisi mwanamume kusafiri kwenda kumuona mtoto wake aliyeoa au aliyeolewa. Yeye atabaki nyumbani, lakini mama atasafiri kwenda kumuona, labda akajifungua, labda alikuwa anaumwa, na anaweza kwenda pande zote, anaweza kwenda upande kwa mtoto wa kiume na anaweza kwenda kwa upande wa mtoto wa kike. Lakini mwanaume hawezi kuchangamana katika haya mambo. Na hayo mambo ya kusafiri na mahusiano na mchangamano na watu wengine unawafanya wanawake wasifikirie vitu vile vingine. Kwa mfano, anakuwa anavurugusha maono, yani kunakuwa na vitu ambavyo vinamfanya mwili wake unakuwa unafanya kazi na uwazi vitu vingine ambavyo vinaweza kumsababishia msongo wa mawazo vikamletea huzuni na mwishowe kuleta kifo chake. Sababu ya tano ambayo inawafanya wanawake waishi, wanawake ambao kwenye mahusiano waishi kwa muda, waishi na wenza wao wa kiume waondoke na kuwaacha, ni tofauti ya umri wa kuoana. Tafiti zimeonyeshwa na sisi tumeweka wakilisho letu hapo, ni kwamba mara nyingi kwenye ndoa wanawake wana umri mdogo kuliko wanaume. Kwa unakuta labda wanapishana miaka mitatu, chini miaka 3, lakini inaweza kwenda miaka 10 au mingapi. Kwa hiyo utakuta hilo sasa, kwa vile sasa wote tuna umri wetu na Mungu anasema tutakufa, sisi tumeshapiga hatua zaidi kuliko wake zetu. Sawa? Kwa hiyo kwa vile wewe umeshapiga hatua zaidi, katika hali ya kawaida ikibaki ilivyo, wewe basi lako litafika kwenye kituo mapema kuliko ile basi lililochelewa kuanza au basi ambalo halina spidi kubwa. Kwa hiyo tuna mabasi yanayochelewa kuanza lakini yana spidi huko njiani. Kwa hiyo ndio na kwa Afrika iko hii huruka na tabia ya watu wenye umri mkubwa kuoa mabinti, wanapishana miaka 10, 20, 30. Kwa hiyo huyu sasa naye akifa, hatuwezi kusingizia kwa kweli watu wazima kwamba Amerogwa, si kwa sababu ya mali, kwa sababu ya nini? Majibu tunayo sayansi, na sayansi inatupa majibu hayo. Sababu ya sita ni kufikiwa au ile jitihada na utayari wa kutafuta wa kupata huduma za afya. Kwa mfano, kwa wanawake wengi, angalia huduma anazopata. Ana mimba, anaenda kliniki, anachunguzwa afya yake. Mwanaume hujaenda kokote, sawa? Anapigwa chanjo ya mtoto ya kumsaidia mtoto, mwanaume hujaenda kokote, sawa? Kwa hiyo hivyo vitu vinamsaidia kuwepo kuweza kukabiliana na changamoto zoko za kidunia. Na kwa vile wanaume sisi hatuko tayari kupitia katika hizo huduma, kwa hiyo tunajiweka kwenye hatari zaidi, wakati wao wanapata hizo huduma na zinawasaidia kubaki hata kama tungelikuwa na umri sawa, na hivyo zinatufanya sisi tufe haraka na kuacha. Na hii ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Duniani WHO na kuchapishwa mwaka 2019, ambako kwa kuangalia jinsia waliona kwamba wanawake wanafikiwa zaidi na huduma za afya kuliko wanaume, na hiyo inawafanya kujiweka kwenye hatari ya kufa mapema zaidi kuliko wanawake. Na sababu ya saba ni wanaume kutokuwa na utayari wa kutafuta ushauri hasa unaohusiana na afya zao. Hawako tayari kwenda kumuuliza mtu yoyote, hawako tayari kwenda hospitali. Sasa hizi ukiwaambia, kwa mfano nchi tuna utaratibu kwamba sasa nao waende kliniki. Sasa hapo kuna vitu viwili, kuna wanawake wangeweza kutafuta, sawa, wako tayari kutafuta kuliko wanaume, kuliko ile ya sita tuliyosema, huduma zilizopo zinawafikia wanawake zaidi kuliko. Hiyo hapa ni upendeleo wa mtoa huduma, kwamba watoa huduma wanapendelea wanawake zaidi, ndio maana wanasema wanawake na watoto, wanawake na watoto, haijapatikana wanaume, sawa, wanaume na vijana, wanawake na watoto, wanawake na watoto. Kwa hiyo watoa huduma wanawapendelea zaidi wanawake kuliko wanavyowapendelea wanaume. Lakini kwenye hii sababu ya saba ni kwamba hata kama huduma zingekuwepo na zile huduma sio huduma maalum, wanaume ni wazito kwenda kupata ushauri unaohusu afya na habari za kitabibu, na hii inawafanya wanakuwa na magonjwa, na yale magonjwa yale sasa yanawapata, yanawatesa, mwishoni wanasababisha vifo vyao. Kwa hiyo haya ndo majibu ya kisayansi, ya kisosiolojia, ya kitabibu yanayoweza kueleza ni kwa nini hilo tatizo haliko Tanzania tu, liko dunia nzima. Ni kwa nini wanawake, sawa, wanaume wanapatwa na vifo haraka mapema kuliko wenzi wao. Si sababu ya kurogana, si tamaa ya kupata hiyo mali, kwa sababu wakati tunaandaa wakilisho hili, mama mmoja asema hivi, mimi nimuue mume wangu, mimi ndo aje nyoka ndani nimuue au nikimbizane naye, sijui kaja mwizi nikimbizane naye, sijui kaja nini nifanye naye, sijui huduma yote ninayoletwa afu nije niletewe na nani? Mbona mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuwaza hicho kitu. Kwa hiyo jamani, sisi kama wasosiolojia kazi yetu ni kuleta ufahamu. Tuna ahadi yetu moja kwamba siku zote ni kuleta ufahamu kwa watu, sawa. Lakini ahadi yetu ya pili inasema siku zote watu wengi hawana taarifa sahihi, sawa. Kwa kutokuwa na taarifa sahihi ndio hizo wachawi wanaroga, wanafanya nini, anasema hapana. Na sisi ili kuleta majibu tuna ahadi yetu ya tano ambayo inasema lazima kutumia sayansi kutoa majibu ambayo ni sahihi. Kwa kutumia sayansi tumeelewesha hapo kwenye wasilisho letu kwamba sio uchawi na wanawake hawaturogi sisi wanaume, isipokuwa kwa maumbile yetu na tabia yetu, sawa, sisi tuna uwezekano wa kufa haraka kuliko wanaume. Asante kwa kutusikiliza.
Na niwaombe kwa Kiswahili, Kiingereza kile cha kwa lugha ya Kiingereza, kwa lafudhi ya Kikerewe, please don't forget to subscribe, share and comment. Asante.